Kwenye hiyo siku. Swali ni zuri, lakini nirudi nyuma kama nilivyosema kwamba Harmonize ni mtu wa watu. Kwenye huu mziki mimi sijaanza kuimba mziki, nimekuta watu wanafanya mziki na kaka zangu na dada zangu ambao wameniinspire, lakini pia kuna watu ambao wanawa-inspire, yani wanajifunza kupitia Harmonize. So kwa hiyo tu inatosha kuelezea kwamba Harmonize yuko close na watu wote. So siwezi kufanya jambo langu alafu watu ambao na wa inspire, watu ambao wameniinspire wasiwepo. So kutakuwa na kaka zangu wengi, dada zangu wengi, lakini pia wadogo zangu wengi wa kike na wa kiume. So nisingependa kutaja kwa haraka, lakini everybody knows kwamba ninapokuja kwenye swala la Harmonize ni swala la watu wote, wasanii wote. Asilimia kubwa wasanii wengi. So you just be ready. Utakutana na kila msanii ambao unampenda, lakini pia tuna siku kadhaa kutoka leo mpaka hiyo tarehe 31 mwezi wa 12. So day after day tutaendelea kuannounce kwamba huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. So endelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, lakini pia mitandao ya Palm Village ya kijamii. I mean Instagram, Facebook, Twitter, TikTok.
Asante sana. Nafikiri maswala yametosha, si ndio? Swali la mwisho.
Una deal yoyote na Palm Village zaidi ya hii listening party?
Unamaanisha?
Yaani labda mna deal lolote kama brand ambassador labda wa Palm Village au?
Mi nadhani Palm Village sio niite ni mall, sio niite ni kijiji, ni sehemu kubwa. Eh? Jiji ndani ya jiji.
Yeah, Jiji ndani ya jiji, that is Palm Village.
Yaani huu ni mji ndani ya mji.
Jiji ndani ya jiji.
So Harmonize pia ni msanii ndani ya wasanii. Kwa sababu ukimtaja Harmonize umtaje Harmonize peke yake.
Yeah.
Kuna wasanii superstars wengi, akina Ibra, akina Angela, akina Akili, akina Chidi, akina Country Boy.
Mm.
So ni jiji ndani ya jiji, msanii ndani ya wasanii. So you never know, chochote kinaweza kuwezekana kikawa announcement, kikawa announced hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Yeah.
So niwaombe tu watu wote ambao wanamsupport Harmonize since day one, wanatamani kumuona Harmonize anafika mbali zaidi, wasikose hiyo tarehe 31, kama tulivyoweka kwamba inawezekana tukawa tunafahamiana, kutakuwa na mialiko, lakini pia watu ambao tunafahamiana labda tuzungumzi mara kwa mara, basi kutakuwa na uwezekano wa kununua tiketi yako, na ukinunua tiketi kuja hapa, haijalishi, haimaanishi kwamba wewe ni mtu ambaye labda hatufahamiani, umekuja hapa kunisupport. Hata wale watu ambao tunafahamiana, ningependa kuwaona pia wananunua tickets na kuja hapa, kwa sababu that's my night, that's my day. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni siku ambayo inamvusha Mtanzania yeyote au mwanadamu yeyote duniani kutoka kwenye mwaka 2021 kwenda 2022. Kwa ni special night, tukutane hapa tarehe 31 kuanzia mida ya jioni. Kutakuwa na burudani nyingi sana za kukufanya uingie 2022 ukiwa na energy ya hali ya juu sana. Yeah. So thank you so much waandishi wa habari.
Maswala yametosha.
Nawashukuru sana on behalf of my team and Palm Village. I can't wait to see you guys again kwenye mkesha wa mwaka mpya 2022. Tuombe uhai na uzima. Thank you so much for today.
Kabla hatujamaliza mwisho, kumalizia kwa muda mfupi kwa sekunde 30, tumkaribishe DC azungumze maneno matatu kuelekea kwenye event pia kwa sekunde 30.
Ndio. Labda nimuulize swali, labda nimuulize swali. DC, we unaizungumziaje hii siku ya tarehe 31? Na nikitoka kwako unakuja kwa H Baba na swali lako pia. Naomba usogee hapa DC kwa heshima yako.
Nisogee kwenye mic eh?
Kwa heshima yako sogea hapa.
Asante sana, asante sana. Have a seat, my boss. Have a seat, have a seat, have a seat.
Okay.
Sina basi.
Mm.
Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Unajua ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu ambao wamefanikiwa ili kukuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision.
Mm.
You make the right decision
Yeah. Yeah. Yeah, sure, sure.
to make successful of what you want.
Yeah. Yes, sure.
Harmonize, unakwenda kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda, wamesikiliza, kila mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kwenda kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukiziimba zile nyimbo live.
Na naomba nikuambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Miaka 60.
Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu, umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima. Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha jinsi gani mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndio nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake usitake.
Kabisa.
Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yeyote anakuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia. Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefuata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri.
Kabisa.
Hongera sana
Kabisa.
Thank you.
Watanzania.
Thank you, sir.
Hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisapoti vya kwetu tunaweza kufika mbali. My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize.
Kabisa.
He is the only one artist that know the value of something like this.
Sure.
He is going to add value on this company.
Asante, asante, thank you.
He is going to give you what you need.
Thank you, thank you so much.
It's your time to shine.
Yeah, thank you, thank you.
It's your time to shine.
Thank you.
You are going to make money through this activation. Hataki kurani. Huyu anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, anataka pesa yake irudi. Atafanyaje pesa yake irudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika mziki.
Yeah.
Nani anabisha hapa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Yeah. Thank you, thank you. Okay. Okay, thank you.
You make a right decision.
Thank you, thank you so much.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you, thank you. Okay.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu Yechi baba baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31.
Nenda pale baba, tafadhali.
Of course H Baba ni kati ya ndugu zangu ambao watakuwepo kwa sababu Attitude ni nyimbo mkubwa sana, umefanya vizuri na watu wanaopenda sana, so lazima there's no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa Palm Village? Karibu sana. Karibu.